Hii ni taarifa kwa umma, Januari 22, 2021. Taarifa ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2020. Ndugu wanahabari, kwa kuwa leo ndio mara ya kwanza kukutana nanyi tangu mwaka huu uanze, naomba kabla ya yote nitumie fursa hii kuwatakieni heri ya mwaka mpya 2021. Tumewaita hapa ili kupitia kwenu tuendelee kujulisha umma kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Arusha pamoja na mambo mengine inaendelea na kampeni kabambe ya uokoaji wa mali zinazoporwa na watu wasio na maadili, zikiwemo mali za serikali, mashirika ya umma na wananchi wanyonge wanaodhulumiwa haki zao, ikiwemo malipo yao ya fedha zao katika vyama vya ushirika, SACCOS, waajiri binafsi, wakopeshaji pamoja na mali nyingine kama vile viwanja, nyumba na vyombo vya usafiri. Taasisi imekuwa ikitekeleza wajibu huu unaotokana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, lakini pia maelekezo ya kuwasaidia wananchi wanyonge kutoka kwa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akiyatoa kwa TAKUKURU na Watanzania wazalendo. Ndugu wanahabari, napenda umma ufahamu kwamba operesheni ya ufuatiliaji na urejeshaji wa mali za serikali na wananchi wanyonge ni zoezi endelevu ambalo linafanyika nchi nzima kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, na kwamba kupitia operesheni hii kwa kipindi cha miezi mitatu hapa Arusha, yani kuanzia Oktoba 2020 hadi Disemba 2020, TAKUKURU mkoa wa Arusha imefanikiwa kuokoa mali na fedha zenye thamani ya shilingi milioni 578,580,334, ambapo kati ya fedha hizo fedha taslimu ni shilingi milioni 365,580,334. Fedha hizi ni kodi za serikali, madeni ya vyama vya ushirika na madai binafsi ya wanyonge yaliyokuwa kwenye hatari ya kupotea kutokana na ubadhirifu, dhuluma na utapeli uliofanywa na aidha watendaji wa serikali, viongozi, wanachama wa vyama vya ushirika, waajiri binafsi, wafanyabiashara na wananchi wasio waaminifu. Fedha hizi zote, nyumba na magari vilishakabidhiwa kwa wahusika kwa nyakati tofauti kati ya Oktoba na Disemba 2020. Ndugu wanahabari, mbali na kufanikisha uokoaji wa kodi ya serikali, ulipwaji wa madeni ya vyama vya ushirika na ya watu binafsi, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imeendelea kutekeleza majukumu yake kisheria kupitia madawati ya uchunguzi na mashtaka, uelimishaji umma na uzuiaji rushwa kama ifuatavyo. Tunaanza na uchunguzi na mashtaka. Kwa kipindi tajwa tulipokea taarifa 474 kutoka sekta mbalimbali. Taarifa hizi zilipelekea kufunguliwa kwa majalada 212 ya uchunguzi na majalada hayo yote yanaendelea kuchunguzwa na chunguzi zake ziko katika hatua mbalimbali. Pili, ushauri yakinifu ulitolewa na watoa taarifa kwa malalamiko mengine 262 yaliyoonekana kutoangukia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Kesi mahakamani. Katika kipindi tajwa kwa maana ya Oktoba to Disemba 2020, TAKUKURU mkoa wa Arusha imefungua mashtaka mapya matano mahakamani. Pia mashtaka 45 yaliendelea katika mahakama yakiwa katika hatua mbalimbali za kimahakama. Aidha, katika kipindi hicho mashauri 16 yalitolewa uamuzi, ambapo kati ya hayo 16 Jamhuri ilishinda mashauri 13. Elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Arusha imeendelea kufanya jitihada za kuelimisha umma juu ya uelewa mpana wa dhana ya rushwa na pia kuwakumbusha wananchi wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Uelimishaji huo ulifanyika kwa njia mbalimbali kama semina, mijadala, kufungua vilabu, kuimarisha vilabu, uandishi wa makala, maonyesho na taarifa kwa umma kama hii ambayo tunaifanya leo. Pia tunazuia rushwa. Katika kipindi tajwa Oktoba to Disemba 2020, TAKUKURU mkoani Arusha imefanya uchambuzi wa mfumo katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana na utendaji kazi wa NSSF ofisi ya mkoa wa Arusha ili kubaini mianya ya rushwa iliyopo na kushauri namna sahihi ya kuiziba. Pia katika eneo hili la uzuiaji rushwa tunafuatilia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Arusha imefika na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha za serikali ili kuhakikisha kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na katika kipindi tajwa miradi ya maendeleo 13 inayotekelezwa ilifuatiliwa, ambapo fedha za 10% ya makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu imefikiwa na kukaguliwa. Kwa hiyo kwa kipindi cha sasa hivi Januari hadi Machi tuna mikakati ya kiutendaji. Kwa hiyo ifuatayo ni mikakati ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kipindi hicho. TAKUKURU imejiwekea mikakati madhubuti katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi katika kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa. Lengo la kuweka mikakati hii ni kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu ya kuelimisha, kuzuia na kupambana na rushwa kwa ufasaha ili kuweza kufikia lengo la kuwa na utawala bora nchini na kuitokomeza rushwa. Mikakati yetu inayotekelezwa ni kama ifuatavyo. Tutaendelea kutoa elimu ya rushwa, tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na vile vile tunafanya chunguzi mbalimbali zinazoletwa kulingana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo katika kipindi tajwa tutafanya chunguzi ambazo zimelenga na kujikita katika maeneo yafuatayo. Kufanya chunguzi zinazorejesha kodi ya serikali. Tunafahamu kodi ndiyo msingi na uti wa mgongo katika miradi yote ya elimu, maji, afya na barabara. Tutaendelea kufanya chunguzi kuhusiana na matumizi sahihi ya fedha za ujenzi wa miradi ya serikali katika hizo sekta nilizozitaja. Pia tutaendelea kufanya chunguzi zinazohusiana na urejeshaji wa fedha za vyama vya ushirika katika SACCOS, AMCOS, vyama vya msingi na vyama vya wafugaji. Pia tutaendelea kufanya chunguzi kuhusiana na fedha na mali za wanyonge ikiwemo dhuluma katika mikopo umiza. Pia tutaendelea kufanya chunguzi kuhusiana na rasilimali asilia za nchi kwenye sekta maliasili, utalii na madini. Lakini kwa sasa kinachoendelea kwenye chunguzi zetu, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha inaendelea na kazi za kufuatilia na kusimamia urejeshaji wa fedha katika maeneo yafuatayo. Tunarejesha fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSF. Fedha za NSSF zinazochunguzwa ni kiasi cha shilingi milioni 326 ambayo ni makato ya watumishi katika sekta binafsi mbalimbali ambapo waajiri husika hawakuziwasilisha fedha hizo NSSF kwa mujibu wa sheria. Pia tunachunguza fedha za mfuko wa PSSF ambazo zilitolewa mikopo katika SACCOS ya AICC na AUWASA. AICC ilipewa mkopo wa milioni 325, 435 na AUWASA ilipewa 498, na baadaye SACCOS hizo zilishindwa kurejesha fedha hizo tajwa kwa wakati na kwa mujibu wa makubaliano. Fedha hizi zinatokana na michango ya wananchi wanyonge, hivyo ni muhimu zirejeshwe. Kwa hiyo ndio chunguzi ambazo tunazifanya kwa sasa hivi. Nimesema kwamba NSSF tunachunguza milioni 325, PSSF kwa maana fedha zilizopelekwa kwenye SACCOS ya AICC ni milioni 435, fedha za PSSF zilizopelekwa AUWASA ni milioni 498, na fedha hizi tunazichunguza kwa sasa hivi. Pia chunguzi zinazoendelea ni pamoja na fedha za pembejeo za kilimo. Fedha hizi ni kiasi cha shilingi milioni 414 na zinatakiwa kurejeshwa. Fedha hizi zilitokana na mkopo wa matrekta uliotolewa katika mfuko wa pembejeo wa Wizara ya Kilimo kwa wakulima 10 wa halmashauri za wilaya ya Meru, Arusha, Monduli kati ya mwaka 2013 na 2016, na wakulima hao kushindwa kurejesha mkopo huo kwa mujibu wa makubaliano. Fedha hizi ni muhimu kurejeshwa Ili zitumike kukopesha wakulima wengine kama lengo la serikali ya awamu ya tano ya kuwawezesha wakulima wengi zaidi kujikomboa kiuchumi. Pia tunarejesha fedha za mikopo ya matrekta. Hizi ni fedha zinazotokana na mkopo wa matrekta uliotolewa na Shirika la Maendeleo la Taifa NDC kwa lengo la kuwasaidia wakulima kuondokana na utumiaji wa jembe la mkono katika kilimo. Baadhi ya wakulima waliokopeshwa mkopo huo tangu mwaka 2018 hawakurejesha mkopo huo na imebainika kuwa ni kutokana na kuhamasishwa na walaghai kuwa mikopo ya serikali hairejeshwi. Natumia fursa hii kuwaasa wakulima wote mkoa wa Arusha waliopata mkopo huu wa matrekta kupuuza upotoshaji huo na kurejesha fedha zote wanazodaiwa ili kufanikisha nia ya serikali ya awamu ya tano ya kuwawezesha wakulima wengi zaidi kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija. Pia kuna kazi ya kurejesha kodi ya serikali. Uchunguzi huu unahusu kiasi cha bilioni 98. Fedha hii ni kodi ya serikali ambayo iko kwa wafanyabiashara mbalimbali katika sekta tofauti tofauti, sekta binafsi, sekta nyingine za umma, ambao walistahili kurejesha kodi hii kwa serikali. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi vile vile kurejesha hizi bilioni 98 ambazo zinatakiwa kurejeshwa kulingana na chunguzi zinazoendelea. Ni muhimu fedha hizi zirejeshwe serikalini kwa sababu fedha hizi ndio zinaiwezesha serikali kutekeleza malengo muhimu ya afya, elimu, maji na kadhalika. Kazi hizi zote ambazo nimezitaja, kwa maana fedha za mikopo ya matrekta, kodi ya serikali, fedha za pembejeo ya kilimo na fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii, tunazifanya kwa pamoja na NDC, TRA, NSSF, PSSF na Wizara ya Kilimo. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Arusha itaendelea kutekeleza maagizo ya serikali katika kurejesha fedha na mali za serikali na za wananchi wanyonge zilizofujwa au kudhulumiwa. Kwa hiyo kuna kipengele kingine cha usikilizaji wa kero za wananchi. Ndugu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa na kwa nia thabiti ya TAKUKURU ya kuhakikisha kuwa vita dhidi ya rushwa inafanikiwa, TAKUKURU mkoa wa Arusha imetenga siku ya Jumatano ya mwisho ya kila mwezi. Siku ya Jumatano ya mwisho ya kila mwezi saa 1:30 asubuhi hadi saa 9:30 mchana kuwa ni siku ya kupokea na kusikiliza malalamiko ya vitendo vya rushwa. Siku hii ni kwa ofisi zote za TAKUKURU mkoa wa Arusha, kwa maana ya Arusha mjini hapa, Arumeru, Monduli, Longido, Karatu na Ngorongoro. Kwa mwezi huu wa Januari 2021, Jumatano ya mwisho wa mwezi itakuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021. Usikilizaji huu wa kero za wananchi utafanyika kwa maafisa wa TAKUKURU kutembelea maeneo mbalimbali katika ngazi ya kata na vijiji kupokea kero hizo ambazo zitafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria na mrejesho kutolewa kwa wahusika. Hii itakuwa kampeni endelevu ijulikanayo kama TAKUKURU inayotembea, yenye lengo la kuwafikia wananchi katika maeneo yao na kusikiliza kero zao. Naomba kutumia fursa hii kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Arusha kufika katika vituo vitakavyokuwa vimepangwa katika maeneo hayo na kutoa malalamiko yao kwa maafisa wa TAKUKURU. Natumia fursa hii kuviomba vyombo vya habari na wananchi wote wanaonisikiliza kufikisha ujumbe huu kwa wananchi wengine wa mkoa wa Arusha ili waitumie siku hii maalum kuwasilisha malalamiko yao TAKUKURU, na tunawahakikishia malalamiko yote yatakayopokelewa yatafanyiwa kazi kwa wakati na kupewa mrejesho. Ni rai yangu kwamba tutoe taarifa ya vitendo vya rushwa kwa kufika ofisi za TAKUKURU zilizo karibu na pia kupiga simu namba ya bure ambayo ni 113. Taarifa itapokelewa na itafanyiwa kazi. Wito. Ndugu wanahabari, tunatoa wito kwa jamii na wadau wote kuendelea kutuletea taarifa za wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kudhulumiwa, kutapeliwa na kunyimwa haki zao. TAKUKURU tutazipokea na tutazifanyia kazi kwa haraka ili wahusika katika ubadhirifu waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Kupambana na rushwa ni jukumu langu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Sed Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.